Oye. Wabunge oye. Kwa majina ni Nicholas Onyango, mkazi wa Nakuru hapa Bunge la Wananchi Manyatta. Kwanza kabisa nashukuru Mungu kwa sababu huwa anapenda kusema na nitarudia, Mungu wetu huwa anatupenda. Licha tunapitia magumu, lakini anazidi kutuhifadhi. Licha tunapitia mateso, anazidi kutulinda. Licha tunapitia kunyanyaswa, bado amesimama na sisi. Jambo ambalo ningesema ya kwamba ni kwamba watu nasikia wanasema kwamba ati Ruto alitoka katika familia ambayo haijiwezi. Kitu ambacho ningependa kusema ya kwanza ni hivi. Walisema kwamba ati Ruto alikuwa anauza mayai, alikuwa anauza kuku. Swali ningeuliza, je, wewe rais, wakati unaanza biashara yako ya kuku na kuuza mayai, ungeongezewa tax, ungeongezewa ushuru, ungefika mahali huko? Ungefika mahali huko mpendwa? Au ungefika mahali huko? Sasa tumesikia kwamba unataka bili ipitishwe, bili ya 2024, wheelchair iongezwe, magari ziongezwe, beti iongezwe. Wacha nikuulize, ukiwa umeongeza ya mambo yote, au Wakenya watakuwa wapi? Ukiwa unaongeza na Wakenya wako na kazi, hatuna shida. Wakati ukiongeza na Wakenya wanapata ajira, vijana wanapata kazi, hatuna shida, tutatoa ushuru. Utatakaje ushuru kwa watu, lakini ile watu ambao unatoa ushuru kwao unawafinya? Hata ng'ombe ukitaka ikutolee maziwa lazima upatie nyasi ndio ukikamua itoe. Hakuna vile utakamua ng'ombe na hii ng'ombe haitoi, uipatie nyasi au uipatie ile vitu ambavyo inafaa itoe maziwa, alafu at the end of the day unataka itoe 20 liters ya maziwa. Itawezekana kweli? Haitawezekana, haitawezekana. Wacha nikwambie, juzi tulikuwa tunaona county inataka tu 1.5 billion peke yake katika hospitali na hizo mambo mengine, lakini hiyo umeenda kupata 60 billion kutoa tu hii pesa. Hii pesa wakati unapatiwa Ruto umeenda nje, ndio tujakata unakopa pesa unaleta hapa nje, hapa Kenya. Hizi pesa ambayo unaleta huwa zinapitishwa wapi? Lazima pesa yote ambayo inaletwa lazima ipitishwe wapi? Bungeni, na tuambie hii pesa inafanya kitu fulani, hii pesa ni kujenga barabara, hii pesa ni education, hii pesa ni ya kitu fulani. Lakini hiyo pesa hii ikishatolewa unasema kwamba ni other expenses, expenses ya nini? Ya nini? Alafu kuna mtu anakuja anasema ya kwamba Ruto kuna kitu anafanya. Ninawaambia na kila mara nitarudia, kama kuna mtu bado anatarajia kitu kizuri katika ujamaa Ruto, anaitwa Ruto, huyo mtu na kondoo hakuna tofauti. Tofauti yake na kondoo ni harufu peke yake. Tofauti yake na kondoo ni harufu peke yake. Kwanza inanuka senge, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinatoka kizuri. Wakenya wanalia, ameweka pamba kwenye masikio. Wakenya wanalia, wameweka pamba kwenye masikio. Hataki kusikia. Nilimwambia Ruto, yeye ndio waziri, yeye ndio kila kitu, wewe ni alfa na omega, fanya vile unataka, kwa sababu Kenya ulichukua vile unataka. Ulipatiwa kwa sababu alisema kwamba si maombi, si uchawi. Wewe endelea kuchukua Kenya vile unataka. Waenda pale ukope pesa, ukipanda fanya hata kujenga nyumba juu ya hewa, wewe jenga vile unataka. Jinsi watu waliumia hapa na mambo na floods. Hatukuona hata mtu mmoja, hata watu wawili ambao wamepatiwa nyumba za affordable houses. Hatukuona amechukua mtu mikono akampeleka mahali pale akapatiwa. Hatukuona. Sasa hizi hizo nyumba zinaendelea. Hizo nyumba zinaendelea. Haziendelee kwa sababu gani? Hizi pesa zinaporwa, zikiporwa, kitu ambao hii serikali inafanya ni mambo ya ufisadi. Pesa inapokuja kutoka kule nje ni ya ufisadi. Hakuna kitu ambacho inafanyika ambao ni kizuri. Vitu ambao yote ambao unaona zimefanyika ni wakati wa Uhuru, wakati ule alikuwa. Wacha niwaambie ukweli na narudia. Heri mlevi huyo ambaye alikuwa katika uongozi kuliko mtu ambaye anajiita watu wa Mungu.
Ndio.
Heri mlevi huyo, huyo mlevi alikuwa na utu.
Kusaidia
Huyo mlevi alikuwa anasikia sauti ya watu analia. Niliwaambia last time kwamba anataka ongeze mkate, aongeze mkate. Yesu kama alisha watu maskini na mikate na samaki. Na wewe Ruto unataka kuongeza mikate, watu wanapitia wapi? Watu wanapitia wapi?
down.
Watu wanapitia wapi? Alafu nimesikia ameita wabunge, ameita wabunge Monday, anaita emergency.
Wamekataa kuenda, wamekataa kuenda.
Amwambia emergency, anaenda kuongea nao. Na wabunge tunawaambia, tuliwachagua kwenda kuwatetea wananchi, lakini mlipeleka tumbeni pale.
Ndio.
Pitisheni hiyo bill.
Ni kubwa hata
Pitisheni hiyo bill na mtaona. Nawaambia, niliwaambia kwa watakimbishana na nyinyi. Pitisheni kabisa ule mnataka. Wakenya tutaumia, Wakenya tutalia. Sisi tuna shida wakati hizo pesa zikiletwa. Zikiletwa tuone ile kazi ambayo itafanya kwa wananchi. Hizo pesa ziletwe tukiona zinafanya vitu. Kama hakuna kitu ambayo inafanya bado tutaongea. Wacha niwaambie kitu moja. Tutaongea, tutakosa kuongea. Tutaongea, tutaongea. Na hii kitu bado nitarudia tena. Kuna watu ambao walipotesha watu, walipotesha wananchi au watumishi wa Mungu. Walikuwa wanaambia washirika wao kwamba ni mtu wa Mungu. Huyu mtu amechaguliwa. Wanatoa unabii kwa sababu ukiona mtu yeyote ambaye anatoa unabii kwa sababu umepatia kitu, huyo ni muongo.
Huyo ni mwongo,
Nakwambia ukweli, ukiona mtu ambaye anatoa unabii kwa sababu umepatia kitu, huyo ni muongo.
huyo ni pepo, huyo ni pepo.
Ni muongo. Ni muongo kabisa, huyo mtu ni muongo. Na nakwambia ukweli wa mambo wapendwa. Wakenya, msipofunguka macho na akili zenu, msipofunguka akili na macho zenu na mjue ukweli wa mambo, naambia ukweli wa mambo, bado mtaumia.
Na bado mtalia. Najua wengine wanasema kwamba wewe mnapiga kelele, Ruto ajali. Ajali lazima tutapiga kelele. Lazima tutatetea wananchi.
Ndio.
Lazima tutalia kwa sababu kuna watu ambao wanapitia. Leo kusoma wakati Raila alipokuwa anasema kwamba one vote one man one shillings.
Mahindi hata Mungu.
Kina nani tu huyu deputy alipinga, anaitwa nani? Rigathi Gachagua. Sasa Gachagua saa hii anakubaliana naye. Anakubaliana kile ambayo ina Raila anasema. Hebu tujiulize kwa mfano, Nakuru population na Nakuru na watu ambao wako huko Garissa ama North Eastern wanatoshana kwa population?
Bwana
Hawatoshani. Hii kitu lazima upewe pesa kulingana na jinsi ambayo population yenyewe ambayo mko. Hakuna vile utapatiwa pesa sawa na Nakuru na Nakuru watu wako wengi na huko North Eastern watu wanapatiwa pesa mingi. Utapata wale watu watasoma kwa sababu gani? Pesa ambayo umepatiwa population yao ni chache. Na niliwaambia Gachagua, wacha niwaambie kitu moja. Raila akikwambia kwamba bibi yako ako na mimba, wewe nunua Pampers, anakuambia ukweli.
ndio.
Anakuambia ukweli maana anajua kila ambapo wewe mzee amezeeka ndio, lakini anakuambia ukweli. Akikwambia hapa kuna mamba, jua kwamba anakuambia ukweli.
Ndio.
Anakuambia ukweli mpendwa, jua.
Ndio.
Na niliwaambia kwamba kila ambacho mzee amepanda juu ya mti, kijana, kila ambacho kijana amepanda juu ya mti, hata mzee akipanda juu ya mti, kila ambacho mzee anaona, kijana anaweza akaona. Na ndio maana kila mara anaposema kwamba hii kitu ni mbaya, na unasikia baba ameweza kupinga akisema kwamba hii bili ikipita wananchi wataumia, na tutaumia, tutaenda kwa barabara na tutaandamana.
Ndio.
This time round hatutaambiwa kuandamana, hatutaambiwa na Raila kuandamana, tutaondoka sisi wenyewe tutaandamana. Kwa sababu gani? Tumechoka. In fact we are tired.
Ndio.
Tunapoamka asubuhi ni mambo tu.
Watukani watu hata muna taya.
Tunapoamka asubuhi, alafu koti ya Kenya hapa pia ulisikia juzi Sudi amepelekwa kotini kwamba kuhusu nini maga certificate zake ambayo ni fake. Ulisikia ilipitishwa aje? Ilipitishwa aje? Ati iko sawa. Na tunajua kwa mtu ni class 4, hana hata diploma, tunajua.
Iko sawa. Ndio. Hata hajasoma.
Tunajua shule ambayo hajaenda, alafu tunaambiwa kwamba tena nini? Ati hizo vitu ziko na evidence ya kutosha. Kenya yetu, wacha nikwambie, Kenya hapa watu ambao wana
Iko ufisadi.
Kenya hapa watu wanakulu, watu Kenya hapa mnafanyiwa vitu ambavyo zistahili. Wacha nikwambie, na ninawaambia ukweli, mtetezi wa Wakenya hapa, wa mtetezi wa wananchi wa Kenya ambaye anatutetea ni Mungu.
Na nyamaza.
Nawaambia ukweli, ni Mungu atatutetea.
Ni Mungu. Ni Mungu.
Mungu atatutetea, atatuhifadhi na atatulinda. Huyu Mungu hatatuacha. Licha wanainuka wanafanya mambo yao, wacha wafanye. Najiulize, hata jiulize, wewe ushasikia mtu maskini akiwa anakufa na kansa?
Hakuna.
Ushasikia mtu maskini anakufa na kansa?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Mbona wao wanakufa na magonjwa mbaya mbaya? Kwa sababu pesa ambayo wanapata ni pesa ile ya dhambi, inawahukumu wao wenyewe. Wakienda matabibu kule, wakienda matibabu kule nje, wakirudi wanarudi kwa sanduku. Wakenya, Mungu atatuhifadhi. Na waambie ukweli wa mambo. Hii mambo mimi nasema, wengine wanasema tupige kelele. Wacha tupige kelele. Ninaongea kama mtu ambaye si kwamba tujaokoka, tumeokoka. Mmoja anasema kwamba wewe juu. Na ninawaambia hivi nikimalizia.
Tumeokoka, tunajua kitu hapa, hiyo ndio kitu
Ninamaliza hivi tunaongea hivi. Nawaambia hivi Wakenya.
tunajua.
Wakenya, Wakenya, ninarudia. Msikubali ukienda kanisani kitu cha kwanza uziwe chumvi au watu ni wakora. Kitu cha pili usikubali kuziwa kitambaa. Nakwambia ukweli, usikubali kuziwa kitambaa. Jambo la tatu, usikubali kuziwa maji. Jambo la nne, usikubali kuziwa kifagio. Nakwambia watu wa tofauti na waganga hakuna tofauti. Hao watu ni waganga, wanatumia mapepo. Ninarudia tena. Na kama kuna mchungaji ambaye ako tayari kupigana na mimi ajitokeze. Hao watu ni waganga, ni wachawi.
Wachawi wako,
Nawaambia ukweli, hao watu ni waganga, ni wachawi. Kuziwa kitambaa, kuziwa maji, kuziwa kifagio, kuziwa mafuta. Hao watu ni waganga. Nakwambia wamekuja katika ile uzungu tu, ni waganga, ni wachawi. Narudia, utauziwa maji, utauziwa maji, utauziwa maji shilingi 1000 kwa nini?
waganga shindwe, shindwe,
Maji hapo inauzwa shilingi 50.
wanajifanya
Ati leo ukitaka kubarikiwa, yani Mungu leo amekosa kazi, anaenda kukubariki, lazima umuonge. Mungu utamuonga. Anasema dhahabu na fedha ni zake. Yaani leo Mungu atakuonga.
atakuchapa kiboko.
Mungu atakuonga.
Mungu atakuchapa.
Kama inalivua, kama Mungu aliumba vitu vyote, kwani pesa yako ataka kujenga ghorofa huko mbinguni? Ati leo toa ndio ubarikiwe, panda mbegu, unapanda mbegu gani? Na ndio maana leo mnapanda mbegu, mashamba imee vitu, watu wanalia njaa. Hakuna mambo ya kupanda mbegu. Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, watu wote wapate wokovu.
Yesu ni sadaka.
Hakuna kitu kushorika kukonga Mungu uokoke. Hakuna. Ukiona mtu anakuambia fanya kitu fulani kanisani, toka mbio. Na jambo la pili, ukiona kanisani mchungaji ameweka bibi yake na mke wake, toka mbio. Hii ni biashara ya mtu.
Ndio.
Hiyo ni biashara ya mtu. Toka mbio, utaibiwa.
Fanya nini? Toka.
Toka mbio. Hiyo ni biashara ya mtu, ninasema ukweli. Na hii ndio watu walikuja, hawa ndio watu walikuja wakaconvince washirika wao kwamba Ruto ametoka kwa Mungu, Ruto amechaguliwa, the chosen person. Sasa leo amebadilika. Kwani Mungu anabadilika? Ukisoma kitabu cha Hesabu, maandiko inasema kwamba Mungu si mwanadamu aseme uongo, wala Mungu si mwanadamu ajute. Mungu ajute.
Ndio.
Ukisoma kitabu cha Hesabu 23 aya kidogo 19, Mungu si muongo, awaletee Ruto leo alafu kesho leo aweze kunyanyasa.
Ndio. Hapo.
Ni uongo, ni kwa sababu mlikonvinsiwa, mkaenda mkapiga kura, na wakati mlikonvinsiwa au wachungaji ni pesa waliweka kwa mfuko.
Umekuwa nyaka ndio.
Sasa hivi Ruto anapiga rambe kwa makanisa, sasa anaenda makanisani kweli? Sasa anaenda kanisani? Mshaona akifanya baada ya kanisani leo? Hakuna. Kwa sababu gani? Alimalizana na nyinyi. Na nawaambia kitu moja, ukitaka mtu kuweza katika maisha yako, akikupatia hongo, huyo mtu anakuwa na authority juu yako, atakuweza, utakuwa unaongea.
Alimalizana na machungaji. Pasta.
Kwa sababu gani? Ulikula hongo. Kitu ambayo inakula nchi yetu leo ni watu ambao ni watumishi wa Mungu, waliwacha njia za Mungu, wakafuata mambo na pesa.
Ndio, wakati kinyume, ndio.
Toa ndio ubarikiwe, utainuliwa, utaenda ng'ambo, sijui utaenda wapi. Hakuna ng'ambo utaenda ndio ubarikiwe.
Sasa hivi.
Hiyo baraka ambayo unaambiwa ni mambo ya dunia hii. Kuna mama ambayo ukibarikiwa, ukipokea Mungu Yesu Kristo katika maisha yako, hiyo ndio baraka ambayo iko juu. Hiyo ingine unaona ni baraka za duniani. Kwani mali yako ukizikwa unakufa nayo?
Ndio.
Na hata mtu akikufa saa hizi, wakati ukizikwa, wewe wanataja mali ya mtu, wanataja alikuwa na wake wawili, alikuwa na watoto.
Tena yako na wewe mwenyewe shika shika shika.
Kuna kitu kingine anatajwa tena? Hakuna kitu kingine natajwa. Hata mali ambayo ulikuwa nayo, hata mtu akufa saa hii, mali yake itatajwa alikuwa na mali gani? Kitu ambacho itatajwa alikuwa na watoto, alikuwa na mke na watoto peke yake, hakuna kitu kingine. Ninasema, ninarudia, Wakenya fungukeni macho. Na sasa kuongea, sema napiga kelele, lakini huo ndio ukweli wa mambo.
Ndio.
Wacha kuibiwa, wacha kufanyia ujinga. Niliwaambia last time ati leo mtu akitaka kuombea unapata leo ati mtu ameenda kuombea kanisani, unapata Asha amesimama nyuma yake.
Unatoka kwa kiti wewe.
Hatajali kwamba mtu ataanguka, akianguka chini kwamba atashikwa akianguka.
Pesa.
Wacha nikwambie, roho pepo wakati nilipomkuwa namuona Yesu ilikuwa inaanguka. Kanisani ukipokea roho unaanguka. Pepo ikiwa ndani yako unaanguka. Wewe unafanya opposite wewe.
Vitu tunaweka kwa macho.
Ukiwa unapokea roho wa Mungu hata ukiwa kanisani hakuna siku ya kuanguka. Ninarudia kwa sababu watu wameibiwa Kenya. Kitu ambacho inafanyika nchi yetu leo ni kwa sababu Mungu alikasirika. Na Mungu alitoka Kenya kitambo. Nilimwambia kwamba wewe Ruto, fanya vile unataka mpendwa, fanya tu.
Toka. Mungu alileta Ruto, Mungu alileta Ruto.
Lakini kitu ambacho tunajua, Mungu wetu ambaye ni mtetezi wake. Mungu wetu si mtu wa kudhulumu watu. Mungu wetu si mtu. Kwanza maandiko inasema kwamba si mwepesi wa hasira na watu wake. Huyo Mungu anasimama na sisi. Huyo Mungu atafungua mtu wa bodaboda, atafungua mtu wa mama maboga, atafungua watu ambao ni wa chini. Sasa ukiongeza wheelchair, uongeze si mambo na magari, uongeze si mkate, mkate surely.
Kitu wakufe.
Alafu uko tu umefunga tu masikio yako tu, utaki kusikia, wewe endelea kufinya. Kaza nati ndugu yangu, kaza. Lakini at the end of the day, kuna siku uongozi sio permanent, utaondoka katika uongozi. Na Wakenya bado wakutana na wao. Uhuru aliondoka, Moi alikuwa 24 years akaondoka. Kibaki akaingia, kwanza Kenyatta alikuwa akaondoka. Ukinani akaingia, Moi akaingia, akaondoka. Kibaki akaingia, leo ako kwenye mchanga. Hao wote kwa mchanga. Nani akaingia, Uhuru akaingia, akaondoka. Leo pia hata umalize 30 hata umalize miaka yako yote wewe, fanya vile unataka.
Huyu
Kwa sababu gani? Ulichaguliwa, walisema umechagua na Mungu. Wewe ulichaguliwa kutoka mbinguni, wewe fanya vile unataka kwa sababu ni Alfa na Omega, fanya kila kitu unataka. Lakini kumbuka kwamba kuna Mungu ambaye ako mbinguni. Kuna Mungu ambaye anaona. Kopa hizo pesa kabisa, finya wa Kenya kabisa, lakini kuna siku yako Mungu atasimama kwa ajili yetu na Mungu atatupigania. Mungu amani wabariki.
Asante.
Ai, mwanaume.
Thank you so much. Haya.
Wale watu wenye mimi
Hiyo nini? Kanisa roho iko sawa.
unajua kuna watu ambao mimi napenda waongee, ukiongea roho yangu inakuwa mzuri.